Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko bwana kwenye mitandao ya kijamii. Juma Lokole baada ya kumuona kwamba mwanamke ambaye alikuwa mpendi shemeji yake huyo, yaani ni shemeji yake, lakini kwa vile ni mwanamke ambaye hampendi, basi waga anamwongea vibaya sana, ya hampatipati vizuri.
Hampati, yani hampati pati vizuri.
Si mwingine bali ni mke wa pili wa Lukamba.
Yeah.
Yeye Juma Lokole anampenda sana Shumimi, mke wa kwanza wa Lukamba, yaani ndo anampenda sana, mpenda mno
Okay. Alafu inaonekana yule mwanamke ana mashabiki wengi sana.
yule nani Shumimi, eh?
Yule Shumimi ya kwa sababu labda kwa sababu amekuwa kwa Lukamba kitambo sana na watu wanamfahamu akina Juma Lokole nini, ndio maana anakuwa na mashabiki wengi tofauti na Kasesi.
Wengi. Okay, sasa yeye ni mpya kwa watu, mapokezi yake kidogo bado watu hawajaanza kumkubali sana. Kwa hiyo Juma Lokole waga ni moja kati ya mtu ambaye anampondeaga sana Sesi. Anampondea mno. Na hii sijui mwanamke gani mwembamba sijui nini nini, unajua zile.
Okay.
So sio kitu kizuri kwanza Juma Lokole bwana kumsema mwanamke wa mwenzako.
Yeah.
Kwa sababu unapomsema mwanamke wa mwenzako watu wanaanza kustuka bwana kwamba Juma Lokole vipi tena anamvaa mwana, wakati hizo aga ni mambo za kike bwana.
Za kike mtu kwanza kumwongea mwanamke kwamba mwanamke ni mbaya, si nini mwanamke si mwanaume anaanza kumwongea mwanamke ni mbaya, alafu mke wa mtu bora ibaki siri yako.
Mwanamke mwenzako. Bora ibaki siri yako. So Juma Lokole bwana ameweza kupata hizi tetesi za kwamba huyu mwanamke ana ujauzito. Kutokana na video ambayo Lukamba wameweza kuiposti katika mitandao yao ya kijamii kwamba bwana shikashika katumbo nini, katumbo kamekuwa ujauzito tayari kibendi hicho.
Kamekuwa.
So sijui Juma Lokole alijisikiaje kwa mara ya kwanza kipindi alikunja sura.
Maana labda yeye kwa anafikiria kwamba huyu Shumimi ni mimi na nitaongea maneno mpaka yatamchoma, ataamua kuachana, wataachana.
Sesi au Shumimi?
Sesi, sorry. Sesi kwamba nitaongea, nitakuwa natia maneno mdogo mdogo tu, najaza maneno ya shombo yale ya kumchukiza mpaka apate hasira waachane. Lakini sasa hawajaachana, leo wanakuja kuonyesha kitumbo.
Kitumbo.
Unajisikiaje sasa na wewe ulikuwa umpendi?
Vile vile Jacqueline Wolper bwana, naona hapa baada ya Juma Lokole kuposti kitu amecheka kweli kweli.
Okay.
Inaonekana yeye pia ni shabiki ambaye waga anafuatilia sana kuhusiana na hili penzi.
Okay.
So unajua tena yeye yuko kwenye kapenzi kapya.
Ya, yupo kwenye nalichi mitindo wake na inasemekana naye pia ni mama kitumbo.
Yeah.
Maisha siku hizi wanakuja kwa kasi.
Kuja kwa kasi, mastaa wanazaa.
Mastaa wote tutafikia hatua wawe na watoto na ndio tunachokitaka sisi. Japokuwa sisi tuna, na sisi tuna watoto lakini na wenyewe mastaa itakuwa wote wawe na watoto, wote tunaombea.
Yeah. So Juma Lokole amekuja kupost hiyo video na kuandika kwamba kijana, kikao chako kizito kuzidi roho yangu.
Da, kikao gani sasa?
Kikao gani sijui.
Okay.
Anasema kikao chako ni kizito kuliko kuzidi roho yangu. Wolper Stylish hapa kaja akacheka sana.
Okay.
Naona huyu hapa mwingine akasema kwamba yani nakaa nawaza kuwa baada ya miaka 5 kutakuwa na watoto wengi sana wasiokuwa na mahitaji yao muhimu hapa Dar.
Kwamba baada ya miaka 5
Kutakuwa na watoto wengi sana wasiopata mahitaji yao muhimu hapa Dar. Anasema kwamba hizo mimba zote, kwamba anasema kwamba nyegazi na nyegazi zote hizo nadhani watabeba wanawake au zambi.
Si ni zambi, si nini?
Nyegazi ni nini?
Sielewa.
Hicho ni Kiswahili.
Da.
Anasema kwamba nyegazi zote hizo watazibeba wanawake waliozalishwa hovyo hovyo. Anasema kwamba haki vile, maana kila anapoingia mitandaoni mwendo kwamba ni mwendo wa kuonesha matumbo tu bila baba zao. Au mwanaume mmoja anazalisha mademu wawili au watatu. Ukiangalia vibinti ni vidogo vidogo, stili havina upeo wa kubeba majukumu hayo vyema. Yaani hadi nawasikitikia. Na wanaishi kwa kuiga, hawajui kama jukumu la mtoto ni zito kuliko wafikiriavyo.
Da, kweli point.
Anasema kwamba baada ya miaka 5 kutakuwa na watoto wengi sana wasiopata mahitaji yao muhimu, kwa sababu kila anapoingia Insta anaona watu wanaonesha matumbo.
Matumbo, wanafurahia kupata watoto.
Alafu hayo matumbo hayana mababa.
Baba wao hawaonekani. Lakini ka comment kwenye post ya Juma Lokole ambapo amepostiwa Sesi akiwa na Lukamba.
Akiwa na Lukamba.
Kwa hiyo Lukamba yeye yupo ni baba, tumbo lipo na babake.
Yeye yupo. Tumbo lipo na babake.
Kwa hiyo bana yeye tunamtoa pale.
Labda kwa baadaye akija kuachana.
Labda kwa baadaye ukija kuachana, lakini kama wanavyosema kwamba Sesi kiuchumi yuko poa, maanake mtoto atapata mahitaji.
Hata tetereka.
Hata teteleka. Ni sawa tu na mwanadada Tanasha anaposema kwamba mtoto anaweza akapungukiwa chochote, asiba anaweza kumudu kumlea, umeona? Kwa hiyo maana
Sema ni kweli mabinti ni, yani si mastaa, lakini mabinti hata wa kawaida wanabeba ujauzito hovyo sana.
Wengi sana mtaani, wengi ambao unakuta madada ushawahi kumuona hata kitambo sana, au mko mnasoma naye ana mimba, mume wako yuko wapi? Ah, hamna. Basi unasikiza ni wanaume basi.
Hivi ni kwa nini wadada wengi asivyo na watoto? Alafu wale watoto mababu ukiwauliza kwamba hivi, I say, shemeji yuko wapi? Hajui.
Hawezi hata akajua yuko wapi. Wengi sana of course. Kwa hiyo unajikuta watoto, ili jukumu la kuwa la serikali. Watoto wanaanza kuanza kuwasaidia watoto, si ni nini, watoto hawana mama, hawana baba, wa mtaani, ya.
Watoto mtaani,
Ndio hizo changamoto. Kwa hiyo utakuwa, ndio maana tulikuwa tunasema hata kwenye ile content ambayo iliyopita tunasema kwamba kidogo wanawake wao wanaangalia hata mwanaume ambaye kidogo ana msimamo, kasimama vizuri, ana msingi wa maisha, kwamba huyu anaweza akanitoa akanipeleka sehemu ninapotaka. Usiamini kila chozi, kila mtu anakuja na kubembeleza, anakuambia ushaambiwa na wangapi nakupenda. Ushaambiwa na wangapi, na kila ana utofauti gani aliyokuambia wa kwanza na wa pili na wa tatu. Kwa hiyo utakuwa angalia mwanaume kidogo ambaye amesimama, ana msimamo wake, ana nia kweli.
Basi unaweza ukazaa tu.
La sivyo utazaa nyumbani ndio utabaki unalea mtoto wako, shida zinabaki pale pale.
Huyu hapa anasema kwamba yani umeongea mpaka umeongea tena, imeniuma sana. Kuna saa kwamba nimecheka walai. Kuna saa kwamba umeongea point sana. Kuna saa kwamba point mpenzi. Kuna saa kwamba wenye akili zao za tu katoto kako katakuja kukusaidia, utasema wanazungumza na Mungu. Kwamba wenye wana kauli zao, sio akili, wenye wana kauli zao za tu katoto kako katakuja kukusaidia.
Kwa hiyo unajua katoto si nini nini. Alafu unajua kinacho nanili wanachojipa moyo kwamba ukizaa mtoto atakuja kusaidia, atakuja kukosea, atakusaidia baadaye. Tena ukishazaa mtoto wa kwanza, hey, unazaa katoto kamoja. Je, mchawi akikaona akakaua, unaishi zaa mwingine, unazaa mtoto wa pili. Mchawi si nini nini, yani ka pili si Baba tofauti tofauti mpaka watatu, alafu upo nyumbani.
Alafu baba tofauti tofauti.
Mwisho wa siku maisha yanakuwa magumu. Maisha yashakuwa magumu. Na basi kufuata hata biashara ya ndizi sina. Mambo yanakuwa magumu. Na kule kule kwenye ndizi unapata tena mshikaji mwingine anakudanganya na kupenda sana.
Anakupiga tena mimba.
Kwamba mimi niko tofauti na hao. Niamini. Mimba ya tatu, ya nne, ujikuta ndo umri umekata hivyo, na mwanamke kishaanza watoto zaidi ya watatu, ndo basi kwa heri.
Kuna saa kwamba umenena vyema ndugu yangu. Kuna saa kwamba umeongea point tu. Kuna saa kwamba brain iko vizuri mama. Kuna saa kwamba hii kazi ni nzito. Kuna saa kwamba yani wanachukulia simple sana. Kuna saa kwamba ndio hivyo, yani hawana umuhimu wa uzazi wa mpango. Kenge hawa. Kuna saa kwamba kuna mdogo wangu ana mtoto, baba kaingia mitini, cha moto anakiona, analia kila siku. Kuna saa kwamba natamani wasichana wote waje kusoma huu ujumbe. Kuna saa kwamba Mai, ungekuwa karibu nikununulie soda. Wanadhani kubeba ndo kwamba wanadhani kubeba ndo umemaliza. Mtoto anahitaji matunzo na sio kuweka fashion. Kuna saa kwamba umeongea point sana, wanajua anasema kwamba nafikiri mbele nini kitatokea. Kuna saa kwamba point my dear. Kuna saa kwamba we umehiti mle mle. Kuna mwingine anasema kwamba ukweli mtupu. Kuna saa kwamba umenena kweli. Unaona, huu ni ujumbe ambao huyu mdada ameweza kuandika. Anasema kwamba yani nakaa na waza baada ya miaka 5 kutakuwa na watoto wengi sana wasiopata mahitaji yao muhimu hapa da. Nyegazi zote hizo nadhani watazibeba wanawake waliozalishwa hovyo hovyo. Haki kwamba haki vile, maana kila napoingia mitandaoni ni mwendo wa kuonesha matumbo tu bila baba zao. Au wanaume au mwanaume mmoja anazalisha mademu wawili au watatu. Ukiangalia vibinti ni vidogo vidogo, stili havina upeo wa kubeba majukumu hayo vyema. Yani hadi nawasikitikia, wanaishi kwa kuiga, hawajui kama jukumu la mtoto ni zito kuliko wafikiriavyo. Weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.